Hii ni Mtoro TV.
Mitihani ya kidato cha 4 form 4 ni mitihani migumu kuliko hata mitihani ya darasa la 7. Na ndio maana Mwalimu Khamis Togwa, mwenyekiti wa Umoja wa Shule za Sekondari za Kiislamu Tanzania, amesema ya kuwa Al-Hikma Boys imekuwa ni shule ya pili katika shule za Kiislamu Tanzania nzima. Imepitwa na shule ya Shamsia tu ndio imekuwa shule ya kwanza. Na mimi niseme wazi mbele yenu, tamanio la mkuu wa Umoja wa Shule za Sekondari za Kiislamu Tanzania Sheikh Khamis Togwa kwamba Al-Hikma sasa ifike sehemu ipige bao Shamsia, na mimi nisema ikifika wakati huo mkawapiga 3-0, nitawafanyia sherehe ambayo Tanzania nzima itajua kwamba kuna sherehe Temeke, na nitawapa jina rasmi, wao ni Shamsia, nyinyi nitakuiteni Kamarie, kwa sababu Shamsia maana yake ni jua, Na Kamarie ni mwezi. Kati ya mwezi na jua kipi ambacho kinapendwa na watu? Ni mwezi, unatoa nuru, una shine, hauchomi watu. Lakini jua si unaona linavyotuchoma hapo, tunavuja majasho. Kwa hiyo mtakuwa Kamarie, muniahidi kwa hilo, msikate tamaa. Baada ya pongezi za dhati kwenu walimu wangu wote wa shule zetu zote mbili, sekondari ya wasichana na wavulana, niwaombe hii namba muweze kuidhibiti. Kufika hapa tulipofika haikuwa jambo rahisi, lakini kumaintain nambari hizi 1 na 2 ndo kazi. Mwakani muonyeshe kuwa haikuwa bahati mbaya, bali Al-Hikma tuna bamba bamba kama alivyosema dada yangu pale. Baada ya pongezi hizi, ndugu wazazi, leo nimewaalika rasmi kwa ajili ya kusherekea, na mimi nitaongezea zawadi kwa walimu wangu. Sitosema zawadi gani hapa hadharani mpaka nione zawadi zenu. Leo tutaona ni wazazi wangapi wanaothamini walimu. Tutaona leo kama kuna mzazi atakuja na zawadi ya mtoto wake tu, hatakuja na zawadi ya mwalimu. Itakuwa kwa kweli ni msiba mkubwa sana. Kwa hivyo walimu, nami nimewaandalia zawadi, lakini zawadi yenu baada ya shughuli kuisha mtakuwa na mimi kule juu katika conference room, na mkuu wa shule ya primary atakusanya zawadi zote bila kuzichanganya. Za girls ni girls na boys ni boys. Hatutaki mzazi aje ampe tu mwalimu fulani peke yake, hapana. Tunazikusanya zote, zote ni kwa ajili ya walimu wa girls na zote ni kwa ajili ya walimu wa boys ambao wamesababisha haya matokeo mazuri. Baada ya kusema hayo, niziase shule zetu zote 4 ziendelee kufuata sheria, kanuni, taratibu za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia katika Wizara ya Elimu, TAMISEMI na sekta zote. Niendelee kuambia walimu wangu na watumishi wote wa Al-Hikma Primary, siku zote tunahitaji shule bora yenye nidhamu bora, tabia njema zilizo bora, maadili mema, ufaulu wa kiwango cha juu kabisa, bila ya kufanya ghushi, uongo wala udanganyifu. Kwa sababu katika Uislamu ni haramu mtu kufanya janja janja katika mitihani au katika kila jambo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man ghashana falaysa minna, atakayefanya ghushi, udanganyifu kwenye jambo lolote lile, huyo hayuko pamoja nasi. Mtume Muhammad amemkana, amemkataa yoyote ambaye maisha yake ni kughushi, udanganyifu katika maisha yake. Kwa hiyo walimu wetu, hakuna kisichowezekana chini ya jua.
Man ijtahada wajada, atakayejitahidi atafanikiwa. Wa man zaraa hasada, na atakaye lima atavuna. Na jitihada lazima ziwepo. Na taasisi ya Al-Hikma Foundation ni taasisi ya kidini inayoongozwa na wanawazuoni wa Kiislamu kuanzia Sharif Abdul Qadir kama rais na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini mpaka wasaidizi wake wote. Kwa hiyo walimu wangu, endeleeni kupiga kazi, endeleeni kufundisha kwa dhati. Tusitegemee kufanya chochote ambacho ni kinyume na sheria ya dini na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanafunzi ambao leo ndio mmetukusanya hapa, wa girls na boys, ni waombe ikiwezekana leo hii hii mjiunge rasmi katika umoja wa wahitimu mbalimbali waliohitimu katika vituo vya Al-Hikma Foundation, Al-Hikma Alumni. Naomba mjiunge, na wazazi mwakubalie watoto wenu wajiunge na umoja huu ambao hivi karibuni tutausajili. Na umoja huu unafanya kheri mbalimbali. Vijana hao wadogo tunawafundisha wawe wema, wanaisaidia jamii, wanafuturisha mwezi wa Ramadhan, wanasaidia wajane. Hivi karibuni wamekwenda Muhimbili kwenda kusaidia wale watoto wenye matatizo mbalimbali, wanakwenda katika vituo vya mayatima. Usimzuie mtoto wako kujiunga na Al-Hikma Alumni, kwa sababu ni umoja ambao kwanza lengo letu kuwaweka karibu watoto, wasisahau walipotoka, wasisahau Al-Hikma.
Rahmatullahi wa barakatuh. Hizo zilikuwa nasaha tukiwa tunaelekea ukingoni. Tumebakiwa na matukio machache sana. Naamini sote tuliohudhuria katika kuwapongeza walimu wetu pamoja na wahitimu tumeweza kustafid, wamezungumza pamoja na sisi tuliokaa kusikiliza tumefaidika. Zoezi linalofuata hivi sasa ni ugawaji wa vyeti kwa wahitimu wote wa shule zetu mbili, yani Al-Hikma Boys na Al-Hikma Girls. Tutaanza na uhitimu wa Al-Hikma Boys, kisha tutakuja kwa wahitimu Al-Hikma Girls. Baada ya hapo kutakuwa na zawadi maalum. Hakim kuna zawadi yake naye atamwongezea. Hivi sasa tunamleta mwanafunzi Abdullahi Salim Khamis kutoka Al-Hikma Boys, amepata division 1 ya pointi 7. Zawadi yake ni laptop. Takbir! Hili ni zao la Al-Hikma Primary. Sheikh, huyu ni mwanafunzi ambaye tulimfundisha hapa Al-Hikma Primary na amehitimu katika Al-Hikma Secondary, ni Abdullah Salim Khamis. Wazazi muone kwa Al-Hikma Primary ndio product yote mnaona Al-Hikma Secondary. Mwanafunzi anayefuata ni Abdul Karim Mashaka. Abdul Karim Mashaka kutoka Al-Hikma Boys amepata division 1 ya pointi 7. Takbir, zawadi yake ni laptop. Huyo ni Abdul Karim Mashaka. Mwanafunzi watatu ni Amur Sultan. Amur Sultan huyu pia ni zao la Al-Hikma Primary, amepata division 1 ya pointi 7. Zawadi yake ni laptop. Amur Sultan, Masha Allah. Mwanafunzi anayefuata ni Haruna Fadhil Musa. Haruna Fadhil Musa amepata division 1 ya pointi 7. Ndugu wageni pamoja na wazazi, mwanafunzi anayefuata hivi sasa, nitaomba hadhira yote tuweze kusimama ili kumpa heshima yake mwanafunzi huyu, kwani mwanafunzi huyu amehitimu Qur'an nzima na ameanza kusoma katika shule yetu ya Al-Hikma Primary na amepata division 1 ya pointi 7, amepata A flat 10. Tuseme takbir. Takbir. Si mwingine, si mwingine. Nimtaje? Naomba kwanza tusimame kabla ya kumtaja. Tusimame. Tusimame. Amehifadhi juzuu 30 na ni mwanafunzi aliyeanza kusoma katika shule yetu ya Al-Hikma Primary, makao makuu ya taasisi yetu. Si mwingine ni Abdul Karim Ibrahim Ahmed kutoka Al-Hikma Boys. Takbir! Takbir! Huu ni msahafu unaotembea. Ameweza kutuwakilisha vizuri walimu wa Al-Hikma Primary. Tusemeni takbir. Amepata A zote, amepata A 10 na juzuu 30 zipo kichwani. Ni jinsi gani shule zetu Al-Hikma Primary, Nursery pamoja na Al-Hikma Secondary Boys and Girls zikifanya mambo haya, na si vingine isipokuwa cha Qur'an. Tahfidh Qur'an ndiyo chachu ya matokeo haya. Na waomba tukae chini kwa heshima na taadhima. Tukiwa tumemaliza katika kitengo hicho ama tukio hilo la ugawaji wa zawadi,